Tumewahi kusimuliwa hadithi nyingi sana, lakini nyingi zilikuwa ni za kufikirika. Hadithi ya Yesu siyo ya kufikirika. Upendo wake kwetu ni hakika, ulikuwepo, utakuwepo na kamwe hautaisha. Na katika stori nyingi ambazo tumewahi kuambiwa, zote ziliisha tu kwa kukosa maana halisi, ilikuwa kama ni mifano. Lakini stori ya Yesu siyo kitu cha kufikirika. Alizaliwa kwa kusudi, aliishi duniani kwa kusudi, na akaondoka duniani kwenda mbinguni kuandaa makao kwa kusudi, ili mimi na wewe tulio wa dhambi tukipambana, tukimruhusu Roho Mtakatifu akae katika mioyo yetu, tutaenda kuhadisiwa stori nyingine nyingi zaidi na yeye mwenyewe juu mbinguni.
Nipe habari za Yesu, kwangu ni tamu sana. Kisa chake cha thamani hunipendeza sana. Jinsi malaika wengi walivyoimba sifa alipoleta amani kwa watu wa dunia. Nipe habari za Yesu, kaza moyoni mwangu, kisa chake cha thamani hunipendeza sana. Habari za msalaba aliposulubiwa, jinsi walivyomzika akashinda kaburi. Kisa chake cha rehema, upendo wake kwangu, aliyatoa maisha nipokee wokovu. Habari njema njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu.
Cha thamani.